Yes, okay guys, mambo vipi? Habari zenu? Kwa jina naitwa Dayonga kama kawaida, na leo nataka tuelekezane jinsi ya kufanya beat ya Bongo Flava yenye tempo ya chini chini zaidi na jinsi ya kupiga piano kwenye beat ya Bongo Flava. Yes, kama kawaida mi tempo yangu nimeweka 90 ambayo ndio hii hapa. Yes, hatua inayofuata unatafuta plug ambayo inaweza kukuwezesha wewe kupiga hiyo chords yako ambayo unayo kichwani au ambayo unataka kuifanya. Yes. Kwa hiyo hapa mimi naweza nikachukua plug labda hii sky key, okay. Yes. Nikaangalia piano ambayo nataka kuitumia kwenye hii beat yangu. Yes. Yeah, nimechukua hiyo soft piano. Hakikisha unakuwa na melody kichwani, then ndio unaipiga. Yeah. Ukishafungua ndani ya piano roll inakuletea kinanda kama hivi. Yes. Kwa hapa unatafuta ile sound ambayo unahitaji wewe. Yeah. Yes, ukishamaliza hapo kutune ile sound ambayo unaitaka, unaisikiliza kwanza ili uweze kuijazia kwenye mfumo wa chords. Yes, kwenye kujazia chord kama kawaida unakuwa unazihesabu hizi za katikati, then unahesabu mbili au tatu ndio unajazia. Kwa mfano hapa tumeacha mbili, moja, mbili, tumejazia ya tatu hii. Hapa tumeacha tatu. Yes, kwa hiyo hata kodi inayokuja na tunaenda kwa mfumo huo huo. Mwanzo unaweza kaacha mbili hizi za chini na juu kajaza tatu. Kodi inayofuata lazima tutahakikisha kama inaanza na mbili au na tatu, utakuwa ni mtu wa kujaribu jaribu. Yeah. Yes, hapo imekaa poa zaidi. Sasa mimi nilikuwa nataka hizi za chini, hii code niliyoanza nayo nizikopi. Copy unaweza kutumia control na shift unagandamiza then na tokea wekundu hivi. Baada ya hapo unaachia zote, una click shift ndio unaivuta kwa chini kwenye kodi hii hapa. Hizi ziko sawa, hii iko high, hii hapa iko low, lakini ni chords moja. Yeah, kwa hapo una play unasikiliza. Yeah, sasa mimi hii hapa nilikuwa nataka nishushe chini hapa. Yes, baada ya hapo nilikuwa nataka hii chords yangu ni ichanganye changanye ili kuleta mvuto zaidi kwenye beat yangu. Yeah, unakuwa mtu wa kujiongeza kwamba nikifanya hivi hivi, kwa nini nikipeleka hivi au nikichezesha hii hapa hivi inakuwaje au ina sound vipi? Yes. Ting, ting, ting. Kwa hiyo naweza nikaisogeza hata hapa.
Yes, baada ya hapo unakuwa unaangalia tena kwenye hiyo kodi yako ongezee vitu gani ili endelee kupendeza zaidi. Yes. Ding, ding. Yes, hapa noma kabisa. Yes, baada ya hapo naminya Control A then Control P. Yes. Yes, baada ya hapo tunaipeleka kwenye master. Kama kawaida tunawekea Fruity Parametric kwa ajili ya kupunguza makali ya bass ile ya chini. Yeah. Yes, baada ya hapo unaangalia uweke tena kitu gani kingine. Labda mimi hapa nataka nitumie tena hii Sky Is. Yes, naweza nikatumia hata hiyo choice choir. Yeah. Dedede. Yes, noma sana. Kwa hiyo hakikisha ukisha labda unda kodi yako, kadri unavyopiga, yani usipachike pachike tu vinanda, huo umehisi jambo ndio unaliweka kwenye beat yako. Yeah.
Na kisha unavyotafutia labda zile drums, nikimaanisha rims, hizi konga ya kiki, hats, unakuwa na play muziki wako huku unavitafutia vitu ambavyo unahisi kabisa vitamechi. Kwa pattern namba 2 tunawekea labda tupige hizo rims. Yes, baada ya hapo unaweza ukatafuta hata zile shaker loops. Yes. Yes, tuna fit to tempo hapa. Yes, nadhani mwenyewe unaona biti inavyokuwa noma kadri tunavyoongezea vitu, na usiwe mtu wa kuogopa kuweka kitu. Weka kitu kama hujakielewa, unakuwa na uwezo wa kubadilisha, sio lazima upambane nacho hicho hicho. Ila tu guys, tusahau kusubscribe, kulike, kucomment na kubofya kilama cha kengele kama kawaida. Yes, na kushare. Na kama mtu unahitaji plug sample, unaweza ukanicheki hapo, tukawasiliana kwa namba yangu hapo juu, ukajua tufanyeje na wewe ili upate hizo sample na plug pia. Na kama mtu unahitaji mafunzo zaidi nje ya YouTube, na penye unaweza ukanicheki na tutorial ambazo ni maalum kabisa, ambazo hazina effect, zina muda mrefu. Unaweza ukajifunza kuanzia FL, vifaa vyake na chords, mixing, mastering, jinsi ya kucompose beat, yani everywhere. Unaweza ukanicheki hapo ndugu yangu, ukajua tufanyaje kwa confirm. Yes, na ukawa una madini ukajua kupiga beat. So tunaendelea tulipoishia. Yes, kwa hiyo hapa tunaweza tukaweka kick ili itupe vibe zaidi. Yeah. Yes, Hii hapa ina sound nzuri, kwa hiyo tunaweza tukaipeleka kwenye mixer kama kawaida, boost. Yes. Yes, baada ya hapa unaweza kuangalia uweke tena jambo gani au kinanda gani kingine ili biti yako endelee kuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo hapa mi labda nataka nipige feeling yoyote ambayo nahisi itakuwa nzuri zaidi. Labda ngoja tuweke string ili biti yetu endelee kuwa na ladha zaidi. Yes. Kwa unavyotaka kupiga labda string yako unafuata kwenye zile vile vivuli kwenye ile code ile layer chini ulioanzia ile. Hapa naweza nikakopi nikaipeleka juu hapa. Kwa nilikuwa nafuata kwenye vivuli vile ambavyo niipiga ile kodi yangu ya kwanza ile. Yes, kwa hiyo nikaipunguza volume hapa. Hakikisha string yako unavyoiweka inakuwa iko chini, yani isikinzane na ile kodi main chord. Yeah. Yes, hapa naweza nikaweka na kuna kitu nimehisi, lazima uhisi kitu ndio ukipige. Yeah. Yes, kwa hiyo hapa niwekea uwekundu hapa tena minya control B ili ije kwa juu, lakini mimi nimeona hii chord yangu iko chini sana, ina unguruma huku, yani ipige vizuri. Kwa naipandisha juu, na minya control na kimshale kwenye kibodi chako cha juu. Yeah. Yes, baada ya hapo unaweza kuweka hata bass, labda leads zile za kuimbisha. Ni wewe tu muda huo na wakati huo ni kitu gani ambacho unahisi wewe kuweka kwenye biti yako. Usisahau tu kusubscribe, kulike, kucomment, kubofya kialama cha kengele kama kawaida, ili unapata kazi zangu kwa wakati mwafaka. Kwa hapa kinachofuata tunaweka bass. Yeah. Yes. Hapa tunatumia bass la okay 3x. Yes. Yeah. Yes, na huko kwenye master tunaweka Blood Overdrive ili beat yetu yage na power zaidi. Yeah. Yeah, sasa tumeona tulivyoweka hiyo Blood Overdrive, yani biti vitu vyake vinaonekana viko juu. Kwa hiyo ukiona viko juu umeweka hiyo Blood Overdrive au kuiweka mwanzoni, umeweka katikati ya beat ulivyokuwa unapiga. Kwa hiyo unakuwa unasikiza vile vinanda vilivyozidi, ndio unakuwa una vicompose, yani unavipunguza volume. Yeah.
Yes guys, kufikia hapa nadhani ndio mwisho wa tutorial yetu. Nilikuwa naonesha tu ni jinsi gani mtu ambavyo unaweza kupiga beat ya Bongo Flava iliyo raw. Kwa hiyo guys, tusisahau kusubscribe, kulike, comment kama kawaida, na kama mtu anahitaji plug sample anaweza kanicheki hapo juu, kuna namba yangu pia, tukajua na yeye anaweza kuzipata vipi. Na kama mtu unahitaji mafunzo nje ya YouTube pia na penyewe unaweza kanicheki jinsi ya kumaster beat, kufanya mixing, kuijua FL, baadhi vitu vyake hivi unavyoviona mbele, matumizi yake, yes, na vitu vingi vingi vingine vingi vizuri zaidi. So guys, kufikia hapa ni mwisho wa tutorial yetu. Tukutane next time kwa vitu vingine vizuri zaidi. Yes.